Atupele Fred Mwakibete, mbunge wa Busokelo, sasa aulize swali lake.
Swali lake linauliza, je, lini mkataba wa ujenzi wa barabara ya Katumba Mbambo Tukuyu utasainiwa kwa kuwa mkandarasi alikwisha patikana? Swali hilo limeelekezwa Wizara ya Ujenzi na linajibiwa na naibu waziri wa wizara hiyo Mhandisi Godfrey Kasekenya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, ninapenda kujibu swali la Mheshimiwa Atupele Fred Mwakibete, mbunge wa Busokelo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, taratibu za manunuzi ya mkandarasi kwa ajili ya ujenzi kwa kiwango cha lami kwa sehemu ya barabara ya Katumba Lupaso kilomita 35.3 na Kibanja Tukuyu kilomita 20.7 zimekamilika. Hatua inayofuata ni kumkabidhi mkandarasi eneo la kazi, yani kufanya signing. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Fredi, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya serikali nina swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ujenzi wa barabara hii kwa kilomita 27 na sasa bado kilomita 56. Swali, je, ni lini sasa hizi kilomita zilizobaki zinakwenda kusainiwa, na ukizingatia kwamba Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi kakaangu Innocent Bashungwa pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Fedha mlitembelea jimbo la Busokelo tarehe 1 ya mwezi wa 10 na mlifanya mkutano mzuri sana. Niwashukuru sana kwa kuja na ninyi ni mashuhuda wazuri kwamba barabara hii inahitaji kujengwa kwa kiwango cha lami. Ni lini itasainiwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Mheshimiwa, naona amesimama Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi. Mheshimiwa Waziri, karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri, lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Mwakibete kwa kuupiga mwingi kwa ajili ya wananchi wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara anayoitaja Mheshimiwa Mwakibete ni moja ya barabara 15 ambazo tunasubiri kusaini. Niwapongeze waheshimiwa wabunge wote wa barabara hizi, na Mheshimiwa Rais ameshatoa kibali kama Mheshimiwa Naibu Waziri alivyosema, na tumeona tuandae siku ambayo tutasaini mikataba hii kwa siku moja, alafu baada ya hapo mimi pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri tutaambatana na waheshimiwa wabunge kwenda kuwakabidhi makandarasi kwenye majimbo yenu. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa wabunge, tuko mbioni katika kuandaa tukio hili ambao tutaomba kiongozi mkuu wa kitaifa aweze kushuhudia utiaji saini huu. Lakini wapongeze sana waheshimiwa wabunge, sasa tunaenda kufanya kazi na miradi hii 15 ina thamani ya trilioni 1 na milioni 34. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais na waheshimiwa wabunge, mmefanya kazi kubwa ya ufuatiliaji, tumefika hatua nzuri na serikali ya awamu ya sita hakika katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi tumejipanga vizuri. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante, tunaendelea wizara hiyo hiyo. Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko,